Kazi vraiment, félicitations. Naona franga za mali ya Jay zinaanza jenga.
Manake yote niko naongea ni bunafiki bwenye uko nanitendea.
Banasema milima na milima ikutananaki, lakini batu wanakutana sile tunakutana.
Sabrina.
Sipendi maswali ya mingi. Nauliza tu Jay, nilisikia Jay yuko hapa Kalemie. Jay yuko wapi?
Ni mwage nani? Mwenyekiti wa kijiji nani?
Auhangaiki hata jua mtoto mwenyewe anapotea. Hivi uko baba modele gani basi?
We, uko na bazimu, ni mali ya baba yako. Ha? Ni mali ya baba yako.
Papa, sitaki ile madistraction yako. Nakatala. Hivi baba, wewe uko baba yetu au una baba yetu?
Mambo ambayo Skola kaniambia, laiti kama angekuwa amemwambia dada yake kama leo ndugu yako mimi nimefungwa jela hivi.
Mimi nakwambia baba, mwa hii nyumba unawasha njoo moto.
Je, niko na mimba yako.
Kumbe ni wewe.
Mama Sabrina, pana kuchana mimi. Je suis ton mari. Hautanipanda yule ya kichwa.
Kamsi, mbona unanitesa sana? Maana hivi na leo tena unanifukuza juu kutokuzala.
Unatutakia nini sie?
Siaonaka mwanaume sana huyu. Namuona mimi adui wangu wa maisha leo namuona.
Kosa yake iko wapi Sabrina?
Ananikataza mimi kumuoa Jay.
Kwanza acha nikwambie mwenzako hapa. Nilikutana na Anita mara moja tu, mara moja. Na anakuwa na mimba yangu. Kwanza mwenzako Suni hapa anaitwa baba.
Nasema mapenzi ya mna mkalamusi baba. Wakati mimi nampenda, ule ndio maisha yangu. Ni mtu wa kwanza na wazaka saa kulala, ni mtu wa kwanza na wazaka saa kulamuka. Leo ni mkose kweli.
Anita.
Humu ndani humu niko na bwana yangu. Tena nakuomba sisikie hii makelele. Jua kisikia tapia. Tunatoka twende.
Anita.
Sikia hata kidogo. Sikia nikwambie kabisa. Nami napenda kuitiwa mama. Basi ni makosa yangu bwanangu, nilishakwambia. Jana usinivumilie, ipo siku Mungu atasaidia tutapata mtoto na sisi tutaitiwa baba na mama Kamsi.
Maanake ukiniona mie kula bata mama.
Jiachie.
Ule yote atapima tu kunichezea jole yale mashamba. Tamkata ndio kipara.